Na kuna watu ambao wao watafikia hatua hawatoweza hata kutambaa, wataanguka katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalik. Lakini haya yamethibiti na Mtume kayataja. Na sifa ya sirati kwanza ni nyembamba kuliko nywele, na kadhalika inakoa kuliko upanga, na yaunguza kuliko kaa la moto. Hivi ndivyo ambavyo imesifiwa sirati na Mtume kaisifia hivyo. Lakini pamoja na hivyo, kilichotakiwa sisi katika itikadi ni kuamini, pamoja na kwamba hujaona. Na kuna wengine wameingiza akili zao katika masala ya ghaibu, hasa hasa hapa kwenye swala la sirati hapa. Sasa sirati yenyewe ni nyembamba kuliko nywele yani, alafu hapo hapo naambiwa yakoa kuliko upanga, alafu yaunguza kuliko kaa la moto. Huo mguu utakaaje hapo juu? Utakaa yani utakaaje yani mguu? Mwisho wa siku sirati hakuna, akapinga. Na haya ndiyo katika hayo mambo ambayo tumesema kwamba yahitaji kubainishwa kwa sababu ni katika itikadi mbovu. Lakini kadhalika Sheikh akaendelea kusema wal mizanu alladhi lahu kifatani yuzanu fihi a'malu ibadi hasanuha wa sayyi'uha haqqun. Na mizani ambayo itakuwa ina kifa, si Waswahili wanahitaji zile pande mbili za mizani kwa huku wanahitaji sasa, bwana basi hebu nisaidie, wanahitaji mabakuli mawili sababu unaweza kuwatajia watu Kiswahili cha Tanga hapa ikawa hamuelewani kabisa. Zile pande mbili zile, upande wa huku ni kifa na upande wa huku ni kifa. Na pia imethibiti kwamba mizani ina lisani, na lisani sio ulimi wa kuongelea, la, ni kile kitu ambacho kinakaa kati kati ya mezani, ambacho kama mezani itakuwa inamili upande fulani, chenyewe kinamili upande mwingine. Ehe, mfano wake kama alivyoonyesha akhi hapo, kama mfano wa hiki, ile huitwa lisani. Na pia mizani imethibiti, faman thaqulat mawazinuhu waman khaffat mawazinuhu, kadhalika walwaznu yawma idhin alhaqu. Ayat mbalimbali zathibitisha juu ya kuna suala zima la nini, mizani. Na kadhalika vile vile walhaudul mukarramu bihi nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, ile haudhi ambayo kakirimiwa kwayo nabii wetu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumethibiti kutakuwa na haudh yaum alqiyama, na maji yake ni meupe kuliko maziwa, tumekasema hivyo, na masafa yake kwenye upande wa upana ni masafa ya kutembea mwezi mzima, na kadhalika vile vile vyombo vyake vya kunywelea kwenye haudhi hiyo vina usawa na idadi ya nyota, yani kama idadi ya nyota. Na kadhalika vile vile Mtume kasema wazi wazi, atakayekunywa kwenye haudhi hiyo hatopatwa na kiu milele. Na hili jambo pia limethibitishwa. Washafaatu haqqun, na shafaa nayo ni haki, na shafaa nayo ni haki. Wa anna nasan min ahli at-tauhid yakhrujuna minan nari bishafaati haqqun. Sheikh anasema kwamba watu katika watu wa tauhidi ambao wale walitenda madhambi na wakapewa adhabu ya kukaa ndani ya moto kwa munasaba wa kiwango cha madhambi yao, hawa watatoka ikiwa walikuwa wamekufa juu ya tauhidi. Na kadhalika ili jambo Sheikh anasema ni nini? Ni haki, litatokea yaum alqiyama. Wa adhabu alqabri haqqun, na adhabu ya kaburi nini? Ili jambo ni haki, na Mtume pia akalithibitisha kama alivyopita kwenye makaburi mawili akasema innahuma la yu'adhabani, ilionyesha kwamba kuna adhabu kaburini. Na pia vile vile hadithi ya Al-Bara ibn Azib imetaja marhala ya kuanzia kutoka kwa roho mpaka kufikia mtu imma ila aljanna wa imma ila an-nar, lakini mpaka yale ya kaburini yale yametajwa Kwamba kuna kupigwa nyundo kaburini muovu. Kadhalika pia hivyo hivyo kuna kubanwa na kaburi. Mtume kama alivyosema, yudayaqu alayhi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu, na atabaniwa yeye kaburi lake, litambana lile kaburi mpaka zitabadilika na kutofautiana mbavu zake, ya kulia ije kushoto, ya kushoto ije kulia. Yote haya yatokea kaburini haya. Asa masala ya kusema kwamba mbona tukimfukua hatuoni kwamba anaadhibiwa, huo ni usogora. Sasa tumesema masala ya ghaibu nini? Ni kuthibitishwa tu kama yalivyokuja. Umeona sawa, hujaona pia sawa. Kinachokupasa wewe ni kuthibitisha tu. Na kadhalika vile vile, wa munkarun wa nakirun haqqun, na malaika hawa Munkar na Nakiri hawa ni haki, hawa ni haki kwamba watakuwepo kaburini. Na malaika ambao wametajwa na wale wakuu ni 10 ambao wametajwa wale, ila kwenye hao 10 kuna wanne wakuu, na kwenye hao wanne kuna mmoja mkuu. Kumetajwa Jibril ambaye huyu ndio amirul malaika, Israfil, Mikail, na wala sio Israil, ili si jina lake, ni malakul mauti. Israili jambo lijathibiti kwamba eti malakul mauti ndio Israili, lijathibiti, wengine wakaita nduli. Kwa majina hajathibiti kwa malakul mauti, hajathibiti ya majina, bali Allah akasema kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Hakusema qul yatawaffakum Israil alladhi wukila bikum, hakusema hivyo Allah. Na pia kadhalika hawa wanne, kisha kuna Raqib na Atid ambao ndio wale ambao ni kiraman katibin. Kisha kadhalika kuna Munkar na Nakir pia wametajwa hawa. Kisha kadhalika kuna Ridwan na kadhalika na Malik. Hawa wametajwa katika malaika kwa majina yao wametajwa. Lakini adhabu ya kaburi ipo, na kuna vitu viwili baina ya tukio la adhabu na kutokea hawa malaika. Ni matukio mawili ambayo hayafanani. Adhabu mbali na kutokea malaika mbali. Na pia katika mambo ambayo yaonesha juu ya ubatili wa baadhi ya itikadi za watu ni kuona kwamba maiti atakapokufa tu nini tumkumbushe tukimzika. Sema innaka sayatika malakani, wewe unasemaje? Allahu a'lam. Sayatika malakani, watakujia wewe malaika wawili. Anaambiana hivyo, usiogope, usiogope. Unajua malaika walivyo, eti usiogope. Alafu huku huku anayekwambia hivi, yani yeye mwenyewe kuswali pengine haswali, lakini uswali wa tarakini na alipwa, nakwambia kwamba usiogope. Tena akasema hivi kwamba ni viumbe kama wewe. Hatujakataa kwamba malaika si viumbe, lakini kusema kwamba usiogope. Allah akasema ghiladhun shidad, alafu usiogope, na mengineo mengi ambayo wanadanganyana watu. Na kadhalika vile vile, walkiramu alkatibuna haqqun, na wale malaika watukufu wenye kuandika ni haki. Na Allah kataja hawa, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, na hakika kuna juu yenu nyinyi walinzi ambao ni watukufu, ambao wao ni wenye kuandika na wanayajua yale ambayo nyinyi mnayatenda, wanayajua yale ambayo nyinyi mnayatenda. Na Allah jalla wala pia akasema in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hakuna nafsi yote isipokuwa ina juu yake ambaye nafsi hiyo anaichunga katika nini? Malaika. Kadhalika Allah akasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Atakuwa mja, na hivi ndivyo alivyo mja, ana yeye malaika ambao wanamlinda na ni wenye kumtangulia mbeleni kwake na nyuma yake, tena kwa amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Walba'thu ba'da al-mauti haqqun, na kufufuliwa baada ya kufa ili jambo ni haki. Na kadhalika wa ahlul kabairi fi mashi'ati llah, na wale watu ambao ni watu wa madhambi makubwa, wale wametenda madhambi makubwa, wale wapo chini ya nini? Mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nukaffiru ahla alqiblati bidhunubihim, hatuwakufurishi Waislamu kwa madhambi yao, kwa madhambi yao ambayo yapo chini ya ushirikina, hatuwakufurishi. Wanakilu sarairahum ila Allahi azza wa jalla, na tuegemeza yale ya ndani kwao ya siri kwa Allah. Lakini pamoja na hivyo, nahnu nahkumu bi adh-dhawahir, sisi twahukumia dhawahiri za watu, wallahu yatawalla sarair, kama anavyosema ulama, twahukumia sisi dhawahir, yale ambayo sisi twayaona, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua uhalisia wa hayo tunayoyaona. Wanuqimu fardha aljihadi walhaji ma'a a'immati almuslimina fi kulli dahrin wa zamani, na tunasimamisha sisi faradhi, kwa maana ule wajibu wa jihadi, kadhalika na haji pamoja na viongozi wa Uislamu kwenye kila zama na wakati, kwenye kila mwaka na kwenye kila kipindi. Lakini ni mambo ambayo yanahitaji nini? Adawabit, sababu kuna watu wanaona ile mihemko ndiyo jihadi ile, kwamba mpaka baadhi ya watu unaona kwamba mtu enda jihadi anabundukia baharini, toka huyu lillah ma'al ikhlas biduni riya anavyojiona yani. Na pamoja na hivyo pia sababu ambayo imempelekea yeye afanye fujo pia sio sababu. Haya yote haya haingii kwenye jihadi, bali likikupata litakalokupata, sheria ya Kiislamu haikuungi mkono kwenye hilo. Masala ya al-khuruj ala al-ula ni katika mambo ambayo haya yamesemwa vibaya na ni katika alama za makhawarij. Kwa hiyo sio kutazama kuwa kwamba labda eti anayeongea lakini shekhe hivyo naye hata ina maana ndo hajui yule. Na pia wakaona baadhi ya watu ambao wao wanakemea fujo kama zile kwamba hawa ni waoga. Baadhi ya watu wanaona hivyo, yeye ni mwoga bana, kwa sababu tu anakataza watu maandamano, fujo. Na yule ambaye yeye anatoka na kisu cha kukatia nyanya enda jihadi, wanaume ni wale bwana. Yaani wewe kabisa, yani mtu anatoka na kisu cha nyanya alafu pia hakikoi enda jihadi wewe. Ndio maana kwamba utakuta wengine huuawa kizembe. Sheria ya Kiislamu haijakuwekea fujo. Wala nara alkhuruja ala al-aimma, na wala hatuoni sisi kufaa kutoka dhidi ya viongozi. Wala alqitala fil fitna, na wala kupigana vita katika nini? Fitna. Wanasma'u wa nuti'u liman wallahu Allahu amrana, na tunasikiliza na kutii, kumsikiliza na kumtii yule ambaye Allah jalla waala kamtawalishia yeye amrana ay umurana, amrana ay umurana, mambo yetu. Huyu ni kiongozi. Sheria ya Kiislamu yatakiwa wewe umtii. Na kadhalika vile vile Sheikh anasema wala nanza'u yadan min ta'atin, na wala hatuutoi mkono wetu wa bai'a ule wa kiapo cha utiifu kwenye nini? Kwenye taa, ikawa sisi tumemukhalifu kiongozi, hilo jambo hatufanyi. Wanattabi'u sunnata wal jamaa, na tufuata sunna na jamaa. Na sunna ijulikane ni mafundisho ya Kiislamu kwa ujumla. Ikija sunna ina maana hiyo kwenye upande wa itikadi ni dini kiujumla, na wala pia sio kama wanavyoona baadhi ya watu, kwa sababu kuna ufahamu wa kimakosa kwenye sunna, yani kwamba ni kitu kidogo ndio sunna, kitu kidogo, mpaka baadhi ya watu kwamba nimeshiba ajapo sunna tu, yani kwamba kitu kidogo, yani unaona hivyo kwamba sunna kitu kidogo.
Huu ni ufahamu wa nini? Wa kimakosa, sio ufahamu wa sawa kwamba eti sunna ni kitu kidogo, yani kidogo, nimeshiba japo sunna tu. Ndio maana nakumbuka jana moja kati ya sehemu tulikaribishwa, kuna rafiki yangu mmoja akasema, mama bwana, acha sunna, hata faradhi haingii, tumeshiba sana. Si sunna tu, hata faradhi haingii tena. Kwa hiyo sio kwamba eti ni kitu kidogo. Wanajtanibu ashudhudha walkhilafa walfurqa, na tunajiepusha na shudhudh, ile masala ya mifarakano mifarakano yale, na kwenda kinyume na watu, kukhalifiana khalifiana, ndio shudhudh. Walkhilafa kadhalika na khilaf. Naam, nimeruka kidogo eh? Sehemu gani? Haya maneno kwangu mimi hakuna, labda ni chapa chapa zimetofautiana labda, na pengine inawezekana kikaisha kitabu kwenu hakijaisha, kuna maneno bado yapo, na niangalie hivyo yameongezwa, ndio. Kadhalika wa anna aljihada, kadhalika pia akasema wal khilafa na khilafu, wal furqa na mifarakano. Haya mambo haya hatupo nayo, na pia wanaona baadhi ya watu hili ni jambo ambalo ni mtazamo wa kimakosa, yani kwamba watu wa sunna ni watu wa fujo tu, wanahukumia hivyo. Wasiingie sehemu kila mtu hayupo sawa, wao tu, yani wao tu. Kwani au wengine wakiingia sehemu kuna wanaosema wasiokuwa wapo sawa? Mshawahi kumsikia yote katika mtu wa bid'a ambaye anamsupport mtu wa sunna? Mshawahi kumuona hivyo? La, hakuna. Kama ilivyokuwa mtu wa sunna hamsupport mtu wa bid'a. Wa anna aljihada madin, na kwamba jihadi ni jambo ambalo madin, kama limeshahukumiwa limepita hilo. Mundhu ba'atha Allahu nabiyahu, kaandika mundhu ba'atha, lakini masala ya nini ya chapa, hakuna chapa iliyoandikwa mundhu amba'atha, hakuna, zote zimekuja mundhu ba'atha. Allahu almusta'an. Haya, mundhu ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, toka kipindi ambapo Allah jalla wa ala alimtumiliza mtume wake sallam ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Maa ulil amri min a'immati almuslimin, hili jambo la jihadi linapiganwa pamoja na nini? Na wale viongozi katika maimamu wa Waislamu. La yubtiluhu shay'un, na kadhalika ya jambo hilo halibatilishwi na chochote. Walhajja, ay wa anna alhajja, kadhalika na hija pia ipo hivyo hivyo, haibatilishwi na chochote. Wadafu sadaqati min as-sawaimi ila ulil amri min a'immati almuslimin. Wadafu sadaqat, na sadaqat ina maana ya azakawat, na kule kutoa zaka za wanyama kwa viongozi katika maimamu wa Waislamu, viongozi wa Waislamu kutoa zaka. Kwa maana kama kuna daula ya Kiislamu na kuna kiongozi ambaye anasimamia Kiislamu, anapelekewa zaka, yeye ndo anagawa. Na usipotoa zaka, kama kuna daula ya Kiislamu, wapokonywa kinguvu, kwa sababu ile zaka sio haki yako, kwa sababu mali ambayo mtu anakuwa nayo ni amana. Mali wanasema ulama kwamba ni wadia, mtu kekewa amana. Kadhalika wannasu mu'minuna fi ahkamihim wa mawarithihim au wa mawarithihim, na watu wao ni wenye kuaminiwa, kwa maana wao ni wenye kuwa na imani, kuwaamini wengine kwenye hukumu zao na kurithishana kwao, kule kurithiana kwao. Kuna neno jingine pia, neno gani? Wanatabi sunna, maana tumelisoma hilo neno, wanachani wishudhudha wal khilafa wal furqa, tumelisoma hilo neno. Labda Umeghafilika kutazama labda tu, au labda chapa hivyo yako mbele mbele, au pengine ndo hayapo mazima, ikawa nkuuliza baada ya daura, hayapo hayo. Kadhalika wala yadri ma hum inda Allah, na mtu wala hajui ni yapi ambayo wao watu wapo nayo juu yake mbele ya Allah. Kwa maana wewe hujui kama huyo aenda peponi au motoni, muda wa kuwa hajatajiwa pepo, na wala hujui hukumu ambazo zafungamana na mali yake mbele ya Allah. Wewe wajua kidhahiri tu ulivyotajiwa, na sio kusema kwamba kwa vile katoa zaka basi yule katakasika. Huo utakaso huo hujui kama umepatikana kwa Allah au hujapatikana.